Na kusalimu kwa jina la Kristo Yesu aliye hai. Karibu kusikiliza somo letu la leo, sehemu ya kwanza, lenye kichwa kinachosema kumwabudu Mungu kwa kinywa chako na moyo wako. Somo letu la leo linafundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Innocent Mwasakabeto. Hakika Mungu ataenda kufanya jambo fulani katika maisha yako kupitia mafundisho haya. Naitwa Gwamaka Jongo nikisema karibu sana na Mungu akubariki.
Nilikuwa nikijiuliza haya maisha yaliniliza tabu.
Kumwabudu Mungu kwa kinywa chako na moyo wako. Wewe andika kumwabudu Mungu kwa kinywa changu na kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, kuna mahali nilikuwa tupatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya hiyo sura ya 29 mstari huo wa 13 tunaanzia. Aliyepata naomba somo. Kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana na mimi, waliofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kicho chao walicho nacho, yani kicho hofu walionayo ni ya wanadamu kama vile walivyofundishwa. Endelea. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kichwa cha somo kinasemaje? Kumwabudu Mungu kwa kinywa chako na kwa moyo wako. Usimwabudu Mungu wala usimheshimu tu Mungu kwa kinywa. Ukisoma hapo mstari wa 13 anasema kwa kuwa watu hawa wanaonyesha sura zao za kuniabudu na kuniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini Mungu ametupa hili somo? Kwamba mtu hatakiwi kwenda kwa akili za binadamu mwenzie, bali anatakiwa kwenda kwa akili ambazo anapewa na Mungu, lakini pia na uongozi unaotoka kwa Mungu, lakini si mipangilio iliyotengenezwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama heshima yako ya kumheshimu Mungu, unamheshimu Mungu kwa sababu, yani unamheshimu Mungu kwa sababu watu au kiongozi wako amesema umheshimu Mungu, hapo unajipotezea muda. Au unamheshimu Mungu kwa sababu ya mchungaji wako, usipofanya hivyo atachukia, unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au unamwabudu Mungu kwa sababu ya watu fulani ambao unatamani wanavyoenda wenyewe labda kumwabudu na wewe ukajiunge nao bila kuelewa wanachoabudu ni kitu cha aina gani. Ndio maana nasema wananiabudu na kuniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Haya ndiyo huwa ninayasema kila siku kwa habari ya kwamba kanisa sio sawa na chama, kwa sababu kuna watu wengine wameenda kanisani ili waje wazikwe vizuri. Anajua nisipoenda kanisani basi siku ya kufa kwangu hawatapiga hata mziki nyumbani, au kwa sababu sisi tulivyo maskini tutashindwa kusaidika katika shida yangu nitakayokuwa nikipitia, hasa hasa msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema kwamba wananiabudu kwa midomo. Manake huyo mtu alipoenda hapo hajaenda na moyo wake kwamba kuna jambo au kuna kitu anachokitaka kwa Mungu au kwamba kuna jambo lolote analolihitaji kutoka kwa Mungu, ila kilichompeleka ni kwamba siku atakapokufa aje azikwe vizuri. Kwa hiyo sasa ataenda kanisani kana kwamba aonekane kwamba na yeye ni mmoja kati ya wale, lakini sio mmoja kati ya wale, kwa sababu yeye ana sababu yake ndani ya moyo wake. Kwa moyo wake haupo pale, ila uko sehemu nyingine. Kwa sababu kile kitakachosemwa pale hatofuata wala hatokifanya, lakini tu ile ya kwamba aonekane kwamba naye ni mtu mmoja kati ya wale watu, ili aje asaidike siku atakapokuwa na tatizo. Sasa Mungu anapoona hayo mambo, anapoona hivyo vitu vinavyoendelea, anasema watu hawa ukiwaangalia sura zao, ukiwaangalia midomo yao, wanapoongea wananiabudu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo Mungu hataki umwabudu kwa mdomo wala kwa sura yako tuone unamwabudu, ila anataka umwabudu kutoka kwenye moyo wako, aone na moyo wako pamoja unamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu utasema wanamwabuduje sasa kwa midomo na mioyo yao iko mbali na Mungu tena? Na wakati mtu kila siku anaenda kanisani, mtu kila siku tunamuona anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sala ya kweli inatoka katika moyo wa mtu na ibada ya kweli inatoka ndani ya moyo wa mtu katika ile hali ya uhitaji kwenye kile anachokiabudu. Moyo wake unajidhihirisha kwa huyo mtu anayemwabudu, au moyo wake unajidhihirisha kwa huyo Mungu anayemwabudu. Lakini Mungu wa mbinguni anapoona kwamba hawa mbona ni kama kuniabudu mimi kwa mdomo, lakini tena kwenye matendo ya kwao ni vitu vingine. Ina maana hao watu wanakuwa mpishana kwenye matendo na Mungu, kwamba wanachokifanya ni cha shetani, lakini midomoni mwao wanasema tunakuabudu Mungu. Yaani kazi zako zote unamtegemea Ibilisi, lakini kinywani mwako umejaza neno Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana ukitaka kuona mtu anakuwa yupo kanisani, lakini anapohitaji utajiri, anapohitaji afya, anapohitaji vitu mbalimbali, anaenda kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana kwamba Mungu hawezi kumpa huo utajiri, lakini anaona kwamba kwa Mungu haiwezekani, aende kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo utakuta kwa waganga wa kienyeji ndiko anakopeleka sadaka zake, anakopeleka kila kitu, anakofanyia kila jambo. Lakini kanisani huku hakuna chochote anachokifanya zaidi ya kusema ninamwamini Mungu, ninamwamini Mungu. Kwa mdomo wake unaongea, lakini matendo yake yako kwa Ibilisi. Kinacho supply matendo yako ni moyo wako, maana ndicho moyo unachokipenda ndicho unachokifanya. Lakini matendo yako yasipokuwa kwa Mungu unayemsema na ukasema nampenda Mungu, lakini matendo yako haionyeshi kwamba ni ya Mungu, tayari unamwabudu Mungu kwa mdomo, lakini moyo wako haupo kwake. Sasa anapoona hivi anasema kwamba watu hawa ukiwaangalia wanaonekana wananiabudu, lakini kwa midomo yao tu, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Ina maana baada ya kutoka kanisani wanaelekea kwenye njia zao wanaozijua wenyewe. Kwa ina maana Mungu wamemweka kama kizuizi cha kuto kuonekana. Ina maana kama kichaka kilicho mbele yako na wewe umejificha nyuma yake, ili watu waone kichaka na wewe ufanye vitu vyako huku nyuma ya kichaka. Na ukitoka pale katika kile kichaka watu wakikuona unasema ninamwabudu Mungu, lakini kumbe unayo ya kwako ya sirini unayoyategemea. Sasa Mungu hataki tumwabudu kwa midomo, anataka na matendo pia yaonekane, na moyo wako kabisa uonekane mbele zake kwamba kweli unamwabudu. Lakini usipofanya hivyo, anasema sasa hata watu uliokuwa unawategemea wewe unaona kama wana akili wanaweza kukuwezesha, ataziondoa hata akili zile walizo nazo. Lakini wewe mwenyewe pia utapitia kwenye kipindi kigumu ambacho kitakufanya usielewe kwamba kwa nini unapitia kwenye kipindi kigumu, lakini kumbe unapitia kwenye kipindi kigumu kutokana na adhabu ambayo Mungu ameiachilia kwako, kwa sababu yeye kufanya matendo mengine na kumsema Mungu ndani ya kinywa chako tayari ni kama unamtukana. Asingesema nitafanya tendo lolote kama kungelikuwa hakuna shida. Ndio maana amesema nitafanya jambo kwenye maisha yao, nitafanya jambo. Mungu anasema nitafanya jambo, nitafanya jambo. Jambo gani? Jambo baya. Kwa hiyo sasa ni adhabu kwa huyo ambaye anamwabudu Mungu kwa mdomo wake. Kwa hiyo kwenda kanisani sio sifa kwamba mimi nasali, sio sifa. Sio sifa ya kwamba na wewe utaonekana. Ndio maana wengine wanaenda kanisani kana kwamba amenunua gauni nzuri au amenunua nguo mpya, basi anapotamani kuzivaa ndipo anapopanga msafara wa kwenda kanisani. Kwa hiyo kilichompeleka kule kanisani ni ile nguo mpya ambayo amefanyaje? Ameinunua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kilichompeleka kanisani ni zile nguo mpya zilizonunuliwa, ni yale mavazi ndio yamempeleka, sababu hana kwa kuvaa. Sasa atavaa wapi? Kwa hiyo analazimika aende kanisani. Kwa akifika kanisani atafuatisha kile kinachosemwa akifanya, lakini si katika moyo, kwa sababu wenzio amekuja kutalii. Lakini ingelikuwa heri hata singelikanyaga, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu huyu anaonekana kwenye midomo yake ananiabudu, lakini moyo wake uko mbali na mimi. Kwa hiyo sasa Mungu anasema nitafanya jambo baya. Kumbe ukimwabudu Mungu kwa mdomo wako, kama haukujithibitisha na moyo wako, unachochuma ni adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama moyo wako hautakuwa kwa huyo Mungu unayemwabudu, una ukawepo katika ile jumuiya ya wanaomwabudu, unachuma adhabu mbele za Mungu, kwa sababu anasema atafanya jambo baya. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako pamoja na kinywa chako vimwabudu. Sasa kama utafanya kingine ni sawa na mtu anayekudhihaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ni sawa na mtu anayemdhihaki Mungu, unamdhihaki. Ndio maana anasema ungelikuwa heri kama ungelikuwa moto au ungelikuwa baridi, lakini kwa sababu vuguvugu Mungu atakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa kipindi hiki kumwabudu Mungu kumekuwa kama fashion, yani kumekuwa kama fashion.
Yaani mtu anamwabudu Mungu kwa sababu tu mume wako amesema nenda kanisani au nendaga na wenzio, ukawa umelazimishwa kwenda kanisani, basi unamwabudu Mungu kwa njia hiyo. Au kwa sababu unaona wengine wanaenda kanisani, basi na wewe unalazimisha kwenda, uwe katika msafara mmoja na wewe wakuone kana kwamba unafanyaje, unamwabudu Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba heri hata kanisani usingelienda, kwa sababu unajichumia adhabu mbele za Mungu, kwamba matendo yako yawe ya gizani, alafu kinywa chako kiseme na mwabudu Mungu wa mbinguni. Tayari ni matusi mbele za Mungu, ni matusi mbele za Mungu. Ndio maana Mungu hajanyamaza, anasema atafanya nini? Jambo baya. Wale watu waliokuwa unawategemea kama kwamba wana akili wanaweza kusaidia, ataondoa na zile akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu anachotaka umtegemee yeye, umwabudu yeye kwa moyo wako wote, wala hata usiweke vipande vipande, usichague chague, usipende vitu viwili viwili, usimpende ibilisi, usimpende Mungu, chagua mmoja. Kwa sababu usipofanya hivyo unajitumia adhabu mbele za Mungu, unajiletea adhabu. Usifanye kazi ya Mungu kama umelazimishwa kwamba lazima ufanye. Anataka aone moyo wako. Unajua ukisema mtu unampenda au ukisema ninampenda Mungu, tunaelewa vizuri, ina maana unampenda kutoka kwenye nini? Kwenye moyo wako. Unaweza ukamsaidia katika kitu chochote anachokihitaji kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana hata kazi ya Mungu hatufanyi kwa sababu ya kwamba tumelazimishwa, tumesukumwa. Unatangulia kwanza kupenda. Ndio maana yeye Yesu alisema ujikane, uwe tayari kukubaliana na chochote. Hata kama Mungu atakuamsha usiku kuomba, atakuamsha asubuhi, atakutesa kwa hali yote, atasema kaa juani, ufanyeje? Umempenda, uko tayari kumstiri madhaifu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kama kuna udhaifu, mtu ambaye anakupenda hawezi kuuharibu huo, hawezi kukuudhalilisha katika huo udhaifu wako, bali atakustiri katika udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu asiyekupenda katika udhaifu wako ndipo atakapopata pa kukuhukumia. Mtu anayekupenda kwenye udhaifu wako atakusaidia, atakustiri kwenye ule udhaifu ili usionekane kwamba wewe ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana hautaangalia muda, hautaangalia saa, wala hautaangalia sababu ya kwamba labda oh, saizi siwezi kumtumikia Mungu au siwezi kufanya hiki kitu. Ndipo Mungu atasema sasa, mbona kama kwenye kinywa chako muda wote unanitaja taja kwamba niwe nakusaidia, unanitaja taja muda wote unahitaji misaada kutoka kwangu, lakini mbona vitu vyangu mimi wewe huvitaki? Kwa hiyo sasa nitarudisha hili neno kwako kwamba unaniabudu kwa mdomo, moyo wako hauko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ingelikuwa heri umwabudu Mungu kwa mdomo na wako na kwa kinywa na kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na umuheshimu. Najua kumheshimu. Kama umepanga na yeye kwamba natakiwa niwepo saa 9 kamili ibadani, usichanganye na sababu zingine, usiongeze vitu, kwa sababu mtu anayekuheshimu atakutii, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata baba yako unamheshimu, ndio maana akiongea chochote unatii, kwa sababu ya ile heshima ya kwamba huyu ni baba yangu. Kwa sasa kama unamheshimu, lazima hata kitu akikisema utakitii, lakini kama haumheshimu hauwezi hata kumtii, kwa sababu kwanza haujamheshimu, na ndio maana hata akisema kitu chochote kile hauwezi kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiendelea ule mstari wa 15, endelea mstari wa 15. So ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana, wanaomficha Mungu mashauri yao na matendo yao yako gizani. Wanasema hivi, nani anayetuona? Nani anayetujua? Nyie mnapindua mambo. Je, anayefinyanga umhesabie yeye naye kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa na Mungu. Sasa huyo mfinyanzi aliyekifinyanga kimnene yeye kwamba ehe. Anasema yani chungu kimefinyangwa, hicho chungu kigeuke kianze kusema kwamba hakunifinyanga huyu, kimwambie mfinyanzi kwamba sio aliyenifinyanga. Au kitu kilichoumbwa na Mungu kiseme Mungu hakuniumba, au kwamba hafai aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anauliza kwamba wale wao wanaojitahidi kumficha Mungu mashauri yao, tabia zako unajitahidi kumficha Mungu itakuoni. Ole wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Mungu mashauri yao, na wakijiuliza moyoni mwao kwamba ni nani anayetuona, kwa sababu matendo yao yako gizani. Wao wanahisi kama wakiyafanya gizani au ukifanya usiku, kwa hiyo unajua hakuna anayekuona. Ole wako. Na unajishauri ndani ya moyo wako, unasema kwani nani anayeniona? Kwa sasa tayari ni kama unamkosoa Mungu Kwamba Mungu aliyekuumba wewe akili hana, kwa unaweza ukamficha. Yaani chungu unapofinyanga sawa, zile kona za ndani ndani, au hata kibuyu au hata nini, hata mtungi, una zile kona unaziweka mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Mle mlipojificha jificha umeweka mwenyewe. Kwa hiyo hata kitu chochote kikiingia mle, unajua tu saizi kiko sehemu fulani, unakiona kwa sababu umetengeneza mwenyewe, na utajua niwekeje ili kionekane. Kwa hiyo hata chungu kingekuwa kijanja vipi, hakiwezi kukushinda wewe uliyekitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo anasema kwamba unaanza kumkosoa Mungu aliyekutengeneza. Yaani unahisi hata ukijificha gizani yeye hakuoni, wakati yeye ndiye aliyelifanya hilo giza.